Yes, bwana, hii ni Supa TV, ni kilomita nyingi sana kutoka jijini Dar es Salaam mpaka kufika hapa katika jiji la Mwanza, na sisi tumekuja kuzungumza na mashabiki wa Dar Young Africans. Hii tumemaliza dabi dhidi ya mtani mwekundu wa Msimbazi Simba, zimechezewa bao mbili. Ja, majukumu yamehama kuelekea kwenye mechi ya Rivers United, mechi ya robo finali michuano ya kimataifa, michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika. Na hapa nimekutana na shabiki Hamza. Yes, si shabiki tu, lakini bali kuna uchambuzi ndani yake. Ni shabiki ambaye analijua soka, ni shabiki ambaye analijua kabumbu vizuri kwelikweli. Labda tuanzie hapa ndugu yangu. Tumepoteza mechi ya dabi. Pengine vipi kuelekea kwenye mechi hii? Hakuna kitu ambacho kimepungua kwenye kikosi cha Young Africans?
Yani kwa upande wa kikosi changu cha Yanga nakiamini. Ni kikosi ambacho nakiamini, kikosi ambacho kiko vizuri kabisa. Ukiangalia toka awali tulikoanza mpaka sasa tuko nafasi nzuri sana. Na kwenye kupoteza kwenye dabi nafikiri hii haijatutoa kwenye mchezo bado. Bado tuko vizuri na tuna imani na tuna matumaini pia kwa kikosi changu siku ya Jumapili tarehe 23 na kwenda kushangaza Nigeria bila wasiwasi kabisa.
Kipi kinafanya ujiamini kuzungumza maneno kama haya?
Ya, najiamini kwa sababu kwanza na kikosi kizuri. Na kikosi kizuri kuanzia kwenye benchi la ufundi mpaka ndani hapa niko vizuri kabisa. Kwa hiyo najiamini kabisa na imani kule nitaibuka na ushindi, na hata hapa pia kwenye mechi ya marudiano tarehe 20 nani tarehe 30 nadhani itakuwa ni Jumapili tena kitu kama hicho. Na imani pia uhakika wa kwenda nusu na kwenda. Na mfumo tulionao sisi kwa kikosi chetu pamoja na benchi la ufundi tuna imani kabisa. Wakikaa sasa wakakaa sasa vizuri tuna imani kufika mpaka nani finali. Uhakika upo.
Lakini tukija kwenye mchezo kama shabiki kuelekea kwenye mchezo huu, kwanza unautathmini vipi?
Kwa upande wa mchezo utakuwa ni mgumu kwa sababu hata kwa upande wa Rivers pia na wao wamejipanga. Na tukiangalia kwa matokeo yao ya mechi tano za mwisho kwenye mashindano ya shirikisho pia wamefanya vizuri. Na nafikiri kwa pale kwao nafikiri hawajaruhusu kupoteza kabisa. Ukiangalia
Hajapoteza mchezo hata mmoja, mpaka hata mchezo wa kirafiki.
wa kirafiki hawajapoteza. Kwa hiyo hiyo pia hata sisi pia inatupa nguvu kwa sababu hata sisi kwa uwanja wetu wa nyumbani hapa nafikiri wewe mwenyewe nafikiri umeona. Japokuwa ndio tulipata sare na Al Hilal, tukapata sare na Club Africain, lakini nafikiri wewe mwenyewe umeiona Yanga ilivyo ya moto. Si nyumbani tu, sisi ndio timu ya kwanza kwa hapa kupata matokeo popote pale, iwe nyumbani hata ugenini pia. Hivyo.
Lakini pengine ni aje kwamba mwalimu unaona atatumia mbinu zipi ama atumie mbinu zipi kuwakabili, kwa sababu tunafahamu mcheza kwao hutunzwa na Rivers United wako nyumbani, pengine wanaweza wakashusha kipigo cha hali ya juu ili wao kwa Mkapa waje watengeneze mazingira ya kuzuia tu, lakini tayari wana idadi ya kuperform kufuzu kwenda tu nusu finali.
Ya, mimi nafikiri kwa haraka labda ningeshauri sana sana kwa benchi la ufundi, kwa sababu japokuwa mimi siko huko, ila ningetoa tu ushauri ni kwamba kwa upande wa Profesa Nabi pamoja na benchi zima la ufundi, wao waende kwa mfumo wao ule ule ambao wanautumia kila siku, ambao ndio umekuwa ukitupa matokeo mpaka leo tumefika hapa, kufika hatua ya kuingia robo finali kwa upande wa huko. Na ukiangalia kwenye ligi pia sisi ndio vinara. Zaidi ya pointi 5 na mtani wetu, ubingwa tayari ni wa kwetu, hakuna shaka.
Ubingwa ni wa kwenu?
Ubingwa ni wa kwetu.
Mechi zote zinakwenda kupigwa, ni mechi moja tu dhidi ya Dodoma inapigwa katika uwanja. Wewe unatoa wapi ujasiri wa kusema ubingwa ni wa kwenu?
Iko hivi, naongea kwa sababu ukiangalia mzunguko wa kwanza nani Singida nimemla ngapi hapa? Nimemla 4-1. Kumbukumbu unazo.
Kwa Singida hakuna shida.
Umeelewa? Kwa upande wa Singida kama nikimpa sana, yani nikimpa sana, kama atanipa changamoto labda draw. Umeelewa? Labda draw. Lakini ukiangalia kwa upande wa Dodoma ananifuata mimi hapa. Yaani kwa uchache ni hizo. Kwa uchache ni 3. Nikimwanzia kwa upande wa Mbeya City pamoja na Tanzania Prison, wale ni wateja wangu. Wale ni wateja wanajulikana kabisa. Na kwa Yanga hii ni Yanga ambayo haishikiki. Haishikiki kabisa. Kwa hiyo sana sana mimi nafikiri labda kwa haraka tu nashinda mechi zangu 3 hizo, hiyo moja natoa sare ili angalau kidogo nisimtishe sana mtani.
Kwa hiyo kushinda hizo mechi uhakika na kuchukua ubingwa, ni swala la ubingwa la kufikia.
Sasa kaka, mpaka leo nina pointi 60 na ngapi? Na 8. Umeelewa? Nahitaji pointi ngapi ukizani? Kwa sababu ukipiga hesabu kwa mechi 4 ambazo mimi nimebakiza ni pointi 12. Kwenye hizi pointi 12 nataka sana pointi zangu kama 7 tu ambazo ni za muhimu. Hizo zingine hata kama nikisema nimuongezee mtani.
Hizo nyingine za nyongeza.
Nimuongezee mtani kwamba
Bwana mtani, hizo nyingine unaongezwa tu.
naongezwa.
Unampa ngapi mtani kumuongeza?
Nafikiri kwa yeye sasa anatakiwa akipambana kwa mechi zake alizobakiza hizo mechi 4 ambazo ni pointi 12, nikimwekea pale ni 75.
Nikaona hizo zingine labda nikimuongezea nazo zingine kama nani bodi ya ligi itaruhusu nimeongezea zingine tatu ziwe ngapi? Ziwe 78 achukue ubingwa yeye.
Yaani umuongezee mtani na ubingwa naye achukue.
Nimpe na ubingwa.
Vipi kwanza, mtani unamtamani ukutane naye tena FA au unaogopa kichapo?
Mtani nakutana naye kwa sababu gani? Singida Big Star najua ni timu nzuri, lakini najua tayari kwa mbinu ambazo mimi ninazo na kikosi ambacho mimi ninacho. Nampiga kwanza kwenye ligi hapa, alafu FA nakutana naye tena. Nampiga goli moja tu ili nisimchoshe sana. Goli moja, alafu nitampangia nani? Nitampangia kikosi cha pili. Nampiga goli hilo moja.
Singida unampiga goli moja na unampangia kikosi cha pili.
Kikosi cha pili eh. Unaona?
Mechi ya ligi hiyo.
Kwenye nani?
Kwenye FA.
FA. Ili lengo sasa naandaa nguvu kukutana na mtani ili nimuulize kwenye dabi hii alishinda shindaje?
Kuna maswali mengi ya kumuuliza mtani pale.
Mengi sana. Ulishinda shindaje kwenye ligi? Umeelewa? Na najua nafikiri nikiangalia kwa haraka kwa nani kwa upande wa mtani, hiyo ndio sherehe yake kwa mwaka huu. Hiyo ya kulifunga mimi. Na hata hivyo tumefanya hivyo kwa sababu nini? Tofauti na hapo hao watu wangepoteana. Hao wangepoteana mpaka leo. Kama ningemfunga wangepoteana kwa sababu najua pale kwenye benchi la ufundi lingevunjwa na kuna baadhi ya wachezaji mikataba yao ingeishia hapo.
Ungemfunga mtani.
Hivi nakwambia. Na ndo maana unaona hata bodi ile ambayo imbebe kwamba Simba ikivurugika hapa, radha ya mpira itapona nini itapotea. Kwa hiyo haya tumtengenezee mazingira ya kumshinda mtani ili abaki kukue, abaki ni kunini? Ni kuwepo kwenye nani ligi yetu.
Bwana, hiyo siri ndio unatupa. Kumbe mtani mlimtengenezea tu njia kwamba akafanikiwe na yeye.
Alitengenezewa mazingira hivyo yani. Ndio maana ukiangalia nadhani kama mwenyewe uliangalia nani mechi ilivyokwenda ya dabi, lile goli ambalo lilikuwa ni la kwanza ambalo ndio liliwatoa Yanga kwenye mchezo. Walisema ni kona, haikuwa kona. Umeelewa?
Lile ilikuwa goli lake.
Halikuwa goli halali. Umeelewa? Ni goli la kutengeneza tu, ilikuwa goli la mchongo, lilitengenezwa. Umeona? Na hilo goli ndio ambalo nani likitoa kikosi changu kwenye mfumo. Na goli la pili basi ikawa hivyo. Kusema ila anyway si mbaya kwa sababu hawa hawana nafasi ambako watafurahia msimu huu, basi tuwaache wamfunge mtani. Kwa sababu na najua Jumamosi ambao tarehe 22 huyu hatoboi kawaida. Anapigwa mapema sana.
Si anaanzia nyumbani, advantage ni kubwa.
Sawa, hata kama kaenda nyumbani hana maajabu tena.
Maajabu gani ana unaweza kuambia watazamaji wa Supa TV?
Yaani kwa upande wa Simba sasa hivi hakuna maajabu. Umeelewa vizuri? Ni kweli wametengeneza mfumo, wanadai kwamba oh, Yanga iliingia kwenye mfumo na nini. Basi okay, tunataka kwa kweli kama wao ni wazee wa kusoma mfumo. Kocha wao alijinasibu kwamba walikata takriban mwezi mzima kuistadi Yanga. Umeelewa? Wakajua kwamba Yanga ni nzuri inapokuwa ina mpira, ikiwa haina mpira ina madhaifu. Kwa hiyo walipona zile weakness kwamba Yanga inapokuwa haina mpira ni mbovu, tutumie nafasi hiyo hiyo. Ndio maana unaona ile mechi ya dabi walikuwa wanaingia sana. Umeelewa? Alafu sisi tukiangalia wale ni watu ambao tunawatarajia, bado tunawahitaji kwenye mashindano mengi. Wakaingiwa na hofu, wakaogopa, basi wakapata nafasi, wakaitumia.
Tumalize sasa, vipi unaiona Young Africans kufika hatua ya fainali michuano ya shirikisho barani Afrika?
Nafasi ipo kubwa. Nafasi ipo kubwa kama benchi la ufundi litakaa vizuri na wachezaji pia wakajitoa kweli kwa moyo kwamba tunakwenda kuitumikia timu, tunataka tuweke rekodi kwa sababu mpaka sasa tumeweka rekodi. Umeelewa eh? Tunataka tuweke rekodi zaidi ya kufika nusu mpaka finali. Kwa sababu najua baada ya kumpiga Rivers tunakwenda kukutana na nini? Na Pyramid. Yeye nafikiri hatumizi kichwa mpaka muda huu sisi wana Yanga pamoja na benchi zima. Sana sana tuko kwa muda mwingi kuna nani kumstudy nani?
Yeah.
Pyramid, sio Rivers.
Kwa kichwa kinaumia kwa Pyramid sio Rivers.
Hivyo yani.
Hapa kazi imeisha.
Mapema sana.
Hebu mwambie mashabiki wa Young Africans ama watumie salamu Rivers.
Naweza nikasema ni kwamba na shauri wana Yanga wote ambao tuko Tanzania, kwa sababu tutapata nafasi ya kwenda kuisupport timu yetu inapokuwa Nigeria, ila ningewasihi kwa wale ambao watakuwepo Dar es Salaam siku ya tarehe 30 ambayo itakuwa ni Jumapili, wajitokeze kwa wingi sana kwenda kuisupport timu na imani, wasiwe na moyo, yani wasife moyo kwa kusema kufikia mechi labda tutapoteza mechi sana. Mtani katupiga sawa, tunashukuru, lakini tuna imani, tunataka tuwaonyeshe kwamba sisi ni wakubwa. Tunaanzia hapo kumpiga Rivers kwao, anakuja hapa tuna mnywa pia, tukutane nusu na fainali pia.
Mimi nikushukuru sana.
Asante.
Yes, bwana, huyo ni shabiki umemsikia akizungumza kuelekea kwenye mechi ya Rivers United dhidi ya Young Africans. Tunaanzia Niger, tunakuja katika uwanja wa Estadio Benjamin William Mkapa. Macho na masikio yetu ni kwenda kuzitazama dakika 90 za Profesa Nasruddin Nabi, anakwenda kuiamuaje ama anakwenda kuamuaje matokeo. Ni mechi ya kisasi. Endelea kuishi na Supa TV. Sisi tunazungumza na mashabiki wa Young Africans. Mimi Juma maarufu Super Sub Striker, beki wa mpira, nyuma ya kamera ni ndugu yangu Mkapa. Bye bye.